Nataka nikushukuru kaka, nataka nikushukuru dada, wewe ambao unatoa muda wako ili kufuatilia mafundisho ambayo yanapita kwenye channel hii Uzima Katika Neno. Na Bwana akubariki sana. Na ujumbe wa leo hautakuacha kama ulivyo ukifuatilia tangu mwanzo hata mwisho. Na ujumbe ambao tunakwenda kutafakari leo ni liondoweni jiwe. Ujumbe wetu wa leo, liondoweni jiwe, ambao tunakuta katika Yohana sura ile ya 11 mstari wa 38 mpaka 40. Yesu kwa mara nyingine akiwa amefadhaika sana akafika penye kaburi hilo. Kaburi lilikuwa pango ambalo jiwe lilikuwa limewekwa penye ingilio lake. Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe. Martha ndugu yake yule aliyekuwa amekufa akasema, lakini Bwana, wakati huu atakuwa nanuka, kwani amekwisha kuwako kaburini siku 4. Yesu akamwambia, sikukwambia kwamba kama ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Naomba tuombe kwa ajili ya ujumbe. Baba, asante kwa ajili ya ujumbe wa leo. Ni neema nyingine ambayo tena tumepata mbele zako ya kusikia kutoka kwako. Basi naomba Roho wako Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi, awe mwalimu mkuu katika jina la Yesu. Jumbe zilizopita, hususan ujumbe ambao ulikuwa unazungumza juu ya kwamba hakuna gumu la kumshinda Bwana, na sehemu yake ya kwanza, sehemu yake ya pili, tuliweza kujifunza ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wote. Hakuna neno lolote lililogumu asiloliweza. Na mbali na kujifunza juu ya huo uwezo mkuu wa Bwana, tuliweza kujifunza pia nia ya Bwana ya kufanya mambo hayo kwa watu wake. Ni mapenzi ya Mungu kuona anatenda hayo mambo magumu. Ni mapenzi ya Bwana kuona anatenda hayo mambo ambayo yameshindikana kwa wanadamu, akiyatenda kwetu. Sasa makusudi ya ujumbe wa leo ni kutuonyesha sehemu yetu ya kufanya ili kuweza kuona muujiza wa Bwana, hayo mambo makubwa yanakamilika kwetu katika jina la Yesu. Sasa liondoweni jiwe ni maneno ambayo Yesu alizungumza alipokuwa kwenye kaburi la Lazaro, ambaye alikuwa amezikwa siku 4 mahali pale, na ameenda mahali pale ili kumfufua. Alikuwa na nia ya kumfufua na alikuwa na uwezo wa kumfufua. Lakini dada zake Lazaro, Martha na Maria, hata Wayahudi ambao walikuwa mahali pale wamekuja ili kufariji familia, walikuwa hawana imani na Yesu kwamba ana uwezo, kwamba anaweza kurudisha uzima ndani ya Lazaro. Na Yesu Kristo katika kukamilisha muujiza alitaka aonyeshe sehemu yao kwamba wanayo sehemu ya kufanya. Ndiyo maana aliwaambia, liondoweni jiwe. Kaburi la Lazaro lilikuwa ni pango, na kwenye ingilio walikuwa wameweka jiwe. Sasa akawaambia waondoe jiwe hilo. Na kwa sababu walikuwa hawana imani na Yesu, hawaamini kwamba Yesu anaweza kufanya tendo hilo, hawakufanya upesi ili waondoe jiwe hilo. Walianza kujihoji, kuhojiana, kuona kwamba jambo hilo haliwezekani. Hata dada yake Martha akasema, Yesu ananuka, maka amemaliza siku 4 humu. Sasa labda kama unataka tusikie harufu mbaya, lakini kusema kwamba atafufuka haliwezekani. Sasa Yesu ndiye akapata muda wa kueleza watu jinsi ambavyo Yesu ni tofauti na jinsi wanavyomwaza wao. Yesu ana uwezo.
Yesu ana nguvu. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ana uwezo wa kufufua Lazaro na kumpa uzima tena akatembea. Akamwambia Martha, kumbuka we nimekwambia. Kipindi anakuja alikutana na Martha, akamwambia kwamba yeye ndiye ufufuo wa uzima. Akamwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Sasa watu wakajawa na imani, wakaona kweli kwamba Yesu anaweza. Sasa baada ya kuamini Yesu ya kwamba anaweza kutenda muujiza, anaweza kuwarudisha mtu wao, ndipo akafanya hima, wakaondoa lile jiwe. Na baada ya kuondoa jiwe, Yesu Kristo akasema, Lazaro njoo huku nje. Na Lazaro akatoka nje, hali amefungwa sanda katika miguu yake na mikono yake na leso penye uso wake. Na kisha akawambia wamfungue, wamwache aende zake. Kaka yangu, dada yangu ambaye unanisikiliza leo, nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo huyu tunayemzungumza ni yule yule jana, leo, hata milele. Habadiliki. Uwezo aliokuwa nao wakati anamfufua Lazaro, uwezo aliokuwa nao wakati anatenda miujiza huku na kule, ndio alionao hata leo. Mungu wetu tunayemzungumza, Mungu mwenye uwezo wote, habadiliki, hana upendeleo. Sasa anaweza kutenda kazi, anaweza kufanya yale ambayo sisi wenyewe tumesema haiwezekani. Unaweza ukawa unanisikiliza leo na wewe unajiona kwamba umefiwa na Lazaro, na Lazaro wako amekufa na amezikwa. Wewe ndio unaelewa siku ambazo Lazaro amemaliza kaburini. Haijalishi ni mwaka, haijalishi ni miaka, haijalishi ni miezi. Nalotaka nikwambie ni kwamba Yesu wetu ana uwezo wa kufufua kilichokufa katika jina la Yesu. Nalotaka nikwambie ni kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufufua kilichokufa katika jina la Yesu. Ila nataka ujue jambo hili kwamba kukamilika kwa muujiza wetu tunayo sehemu ya kufanya. Kama wale watu wasingefanya sehemu yao, japokuwa Yesu alikuwa na uwezo, alikuwa na nia ya kufufua Lazaro, lakini Lazaro asingefufuliwa. Wale watu walitakiwa wafanye sehemu yao, waliondoe jiwe, wamfungue ili aweze kutembea. Sasa baada ya kumwamini Yesu ndio waliweza kufanya maagizo ya Yesu. Sasa leo hivi Mungu wetu anatuambia tumwendee, lakini tukimwendea tuamini kwamba yeye yupo, na kama yupo, yeye siye sanamu, masikio yake si mazito hata siweze kusikia, na mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Ana uwezo wa kukidhi mahitaji yetu, ana uwezo wa kukutana haja zetu. Sasa tukisha mwamini hivyo kwamba Mungu yupo, ana huo uwezo, ana hiyo nia, anaweza kukidhi mahitaji yetu, sehemu yetu inayofuata ni kutii maagizo yake. Oh, haleluya! Ni kutii maagizo yake, ni kuondoa hilo jiwe. Sasa kutii maagizo ya Mungu ni kutii neno la Mungu. Biblia hii ni neno la Mungu. Maandiko yanasema agizo la Mungu ni pana mno. Hii Biblia imejaa maagizo ya Mungu. Sasa sisi kama tunataka kuona muujiza katika maisha yetu, Mungu anakamilisha miujiza katika maisha yetu. Yesu anakamilisha miujiza katika maisha yetu.
Lazima tujitie nidhamu kutii maagizo yake. Hatuwezi kusema Mungu tunamwamini, tunaamini uwezo wake, alafu tusitii neno lake katika Biblia. Hapana, haiwezekani. Linaloonyesha kwamba Mungu tunamwamini, tunaamini uwezo wake, tunaamini nguvu zake, tunaamini kwamba ana uwezo wa kukidhi mahitaji yetu, ni kutii maagizo yake kwa haraka. Kaka yangu, dada yangu, Mungu amezungumza na wewe. Roho wa Bwana anasema na wewe. Unajua Lazaro wako aliyekufa na kawa amezikwa sasa. Sasa nataka nikwambie kwamba una sehemu kubwa kufanya Lazaro wako afufuliwe. Sehemu yako ni kutii maagizo ya Mungu. Umejifunza ya kwamba Mungu ana uwezo. Mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa, hata masikio yake si mazito hata asiweze kusikia, na ana nia ya kukutana haja yako. Sasa sehemu yako, anza kutii maagizo ya Mungu. Anza kutii neno la Mungu. Neno la Mungu linasema sitaaibika nitakapoyatii maagizo yako yote. Kwa hiyo anza kutii maagizo ya Mungu. Unahitaji promotion kazini, unahitaji kazi, unahitaji mambo mengine mengine huku na kule. Wewe ndiwe uliye na sehemu ya kufanya, kwa sababu Mungu mwenyewe yuko tayari kukuinua, yuko tayari kufanya yale na yale, lakini sehemu yako leo, elewa sehemu yako na uitende katika jina la Yesu. Nataka nikuombee kwamba Mungu akupe neema, kwamba Mungu akusaidie. Wale watu wasingeliweza kuamini maneno ya Yesu, wasingeliweza kuondoa lile jiwe na muujiza wa Lazaro usingetokea. Sasa naomba kwamba neema ya Mungu iwe juu yako, ili ya kwamba baada ya kujifunza neno hili ufanye hima kutii neno la Mungu, ufanye hima kutii maagizo ya Mungu, na ndiyo njia ya kukamilisha muujiza wako. Utakuwa shahidi wa kushuhudia ya kwamba Mungu anatenda miujiza. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Baba, neno lako lifuatishe ishara, lifuatishe maajabu, ili watu wako washuhudie matendo makuu ya ajabu yatendayo katika jina la Yesu. Bwana kubariki kaka, Bwana kubariki dada, wakati mwingine.